Huyu ashakuwa mtu wa Kigoma.
Huyu ashakuwa Mkigoma huyu.
Huyu anatakiwa pande treni, gari chuma, barabara chuma, abiria chuma.
Huyu sio wa kwenu.
Huyu sio wa kwenu tena. Huyu ashakuwa mali yetu. Hawezi kutoka nyumbani kwetu bila kutuaga sisi.
Nini nyinyi?
Huyu ashakuwa mali yetu, si mali yenu tena.
Watokeni basi jamani.
Hana fursa ya kutoka nyumbani kwake kuja nyumbani kwao bila kumwaga mume wake.
Jamani tupisheni.
Mama mko au watu wengine wa kike wazuri?
Wapo.
Pitani pitani mbele tuone.
Ongea ongea, hii rekodi.
Jamani, jamani, tunaomba chumba kidogo na joto mpaka maharusi mekapu zinashuka. Kwa hiyo tunaomba mtoke nje.
Lingo, fanya uoe sasa.
Inshallah, inshallah.
Lingo. Umenisikia?
Inshallah.
Fanya uoe.
Inshallah.
Nani aoe?
Maisha ya ukapela hayafai.
Itafuata.
Hivi Harmorapa kaoa jamani?
Hajaoa, hajaoa.
Bwana Pimbi kaoa, shemeji hongera.
Harmorapa yule pale.
Harmorapa.
Hongera.
Fanya uoe.
Mke na mume wanafananaga ila kisha shemeji usifanane na mume wako kimo.
Lingo kaoa.
Na mkali wenu mwambie aongeze.
Inshallah. Allah akutangulie.
Mkali wenu aongeze mke.
Mkali ongeza, bado nafasi tatu.
Nimeota ongeza.
Ah, mimi hapa mwisho.
Hapo ushafika.
Hapa nimefika.
Wewe utaongeza.
Unaonekana kabisa.
Unaonekana kabisa. Wewe mtu akulizika.
Mimi hapa mwisho.
Akulizika.
Na black nimeweka kabisa.
Jamani ondokeni basi jamani, tunataka tuongeze na kifamilia.
Pisheni basi jamani.
Eh? Interview baadaye.
Pisheni sasa.
Pisheni basi. Oya mtue. Mbengo.
Nipo
Tokeni bwana.
Tokeni basi.
Haya.
Jamani pisheni.
Wamependeza.
Oya muda wa chakula mpaka tuseme muda wa chakula.
Jamani pisheni.
Haya jamani.
Oa, kiingilio tumeingilia 10,000 humo, 50,000 tumeingilia.
Mr. Pimbi. Pimbi.
Naona unajifutia hata leso yako.
Ile sio
Leso yako.
Leso ya shemeji.
Sasa leso ya shemeji yako wewe pepe.
Bwana harusi unaongea.
Maharusi unatakiwa uwe mpole.
Uwe mpole
Leo siku yako ya furaha.
Kwa interview hapa.
Huwezi kupata furaha siku nyingine
Nimechukua chuma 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 hiki hapa. Mtoto mbichi chuma. Ah, chuma cha nguvu hiki. Pisi kali.
Ana balaa.
Mimi na balaa.
Ana balaa.
Chuma.
Una hatari wewe.
Mtoto ana mwanya.
Ana balaa wewe.
Hamna kovu mke wangu, hamna kovu.
Ana upako.
Mr. Pimbi una balaa.
Jamani, muda wa chakula huu.
Mke wangu upate kovu.
Chakula. Kaka hongera sana.
Eh, asante.
Shemeji. Hongera sana. Allah watangulie, awape kizazi chema, awape maisha marefu.
Basi imetosha.
Muishi miaka mingi.
Naanza kulingia hapa.
Hiyo mali yetu hiyo.
Haya Mr. Pimbi hongera.
Asante sana.
Unajisikiaje kupata jiko?
I'm very happy, I'm very happy kwa kweli siku ya leo tangu nizaliwe. Hii siku ya leo sijui kama itakuja kutokea. I'm very happy, na furaha sana. Kwanza nimechukua chuma. Pisi ya kwenda.
Pisi ya kwenda.
Pisi ya kufa mtu.
Naona.
Hapa wale wengine wakae pembeni, waambieni ndugu zenu wanao tafuta wale wake wazee wazee wakae pembeni, sisi tumechukua beach.
Nakubali. Chuma cha pua.
Chuma cha pua.
Nakubali.
Shemeji, ongea neno lolote kwenye siku yako ya furaha kama ya leo.
Na furaha sana kwa siku ya leo.
Okay. Okay.
Furaha yangu haipimiki jamani.
Okay.
Nashukuru sana sana.
Sawa, haya Mr. Pimbi tunakuachia mkeo.
Ah, sawa. Wow.
Mr.
Naam. Chuma.
Au sio?
Muhammad Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nashuhudia hakika ya Muhammadi ni mtume wa Allah na Isa bin Maryam na Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Sema tena bismi lahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ninashuhudia hakika Muhammadi ni mtume wa Allah. Sema tena bismi lahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nashuhudia hakika Muhammadi ni mtume wa Allah. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Naam, nishakuwa Muislamu. Jina katika Uislamu ni nani? Ni ambao unalipendelea wewe?
Nimechagua lipi? Kuna jina limeandikwa hapo, si
Limeandikwa Farhat.
Farhat.
Eh?
Farhat.
Farhat. Eh? Ile ndio tutalotumia katika ndoa yako.
Unazipenda shemeji?
Umelipenda? Eh?
Au kama unachagua lako
Una lingine?
Lingine unalipenda unaweza kuongea.
Una lingine?
Fursa unayo, fursa yako.
Chagua mwenyewe.
Una lingine? Eh?
Lingine.
Kama una lingine unalipenda zaidi ya hilo, unaweza kaongea hilo zuri.
Kama hili zuri, ila kama Ni zuri tu.
Hamna shida hilo.
Hili ni zuri.
Inshallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Farhat.
Zuri.
Farhat.
Farhati manake furaha yangu.
Furaha yangu.
Farhati manake ni furaha yangu kwa Kiswahili, ni jina la Kiarabu. Furaha yangu, kwa hiyo ni jina zuri, Farhati, furaha yangu.
Mashaallah.
Ina maana nzuri. Farhati. Ildefonsi, eh?
Kahemela.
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 Sasa tuna katika huo ushahidi tunaendelea na swala la kutaka idhini katika swala la ndoa.
Sawa.
Utalizoea ndio nakuita kwa jina hilo Farhati. Mimi nitasimama kuwa wali wako, yani ndio nitakuozesha wewe kwa mujibu wa sheria. Nitasimama kuwa ndo wali katika nafasi ya baba kwa mujibu wa sheria. Je, unaridhia katika hilo? Nitaridhia, nitasimama kuwa wali wako, nitakuozesha wewe. Kwa hiyo nitakuuliza katika swala lako. Mali yako kiasi gani? 150,000. Hii alikuwa milioni.
Ilipungua mpaka milioni.
Ilipungua mpaka ikafika milioni. 50 ilitolewa.
Sawa.
Hiyo ni China nini? Ilikuwa milioni. Ikatoka 750,000. Si unakubaliana hiyo?
Sawa.
Ilitoka bei gani? Ilitoka 450,000. Ikatoka tena 300,000.
Sawa.
Sawa. Ikabaki 250,000. Ikatoka tena hapa 60,000. Kwa hivi leo hii.
Leo hii.
Si unaelewa? Wewe si unajua 250,000 ndio ilibakia. Imetolewa 60. Inabaki bei gani?
190,000.
190 ndio ilosalia. Siko sawa? Sasa.